Njema tu.
Umependeza sana mwana Simba.
Inshallah, nashukuru Mungu.
Ndio, siku hii ya leo Simba mnacheza mchezo wenu wa Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa tano dhidi ya Singida. Ukiwa kama mwana Simba, matarajio yako ni yapi haswa katika mchezo huu wa leo?
Matarajio yangu ni kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tupate tu ushindi, ndio tunachokisubiri kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Nafikiri siku hii ya leo Simba mtaondoka na ushindi wa mabao mangapi hapa?
Naweza kawa mawili matatu au zaidi ya hapo, ila matarajio tunayo, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu tutashinda.
Ndio. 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 Ndio.
Yeah.
Kitu gani kinakupa imani kwamba siku hii ya leo timu yako itaondoka na ushindi ili hali Singida wamejiandaa kweli kweli?
Hata sisi pia tumejiandaa. Kila mtu unajua anajiandaa kwa sababu kila mtu anataka ushindi.
Ndio.
Ina maana kivyo vyote, yani itakapokuwa pia ni sawa, kwa sababu matokeo huwezi jua yatakuwaje.
Ndio. Kuna baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na wale mashabiki wengine wanasema Simba hivi sasa haichezi vizuri.
Hayo ni makosa ambayo yanaweza kutokea hata kwa timu yeyote ile. Hizo ni emergency ndogo ndogo, lakini huwa zinasovika kama wakielekezwa hivi natakiwa kufanyika hivi na hivi.
Ndio.
Inshallah ushindi unaweza ukawepo.
Ndio.
Yeah.
Ndani ya safu ya ulinzi ya wekundu wa Msimbazi Simba atakosekana mchezaji kama Henock Inonga ambaye alikuwa nje ya uwanja kutokana na kuuguza majeraha yake. Simba hivi sasa ukuta wake unaruhusu sana magoli. Hamumisi Inonga?
Kummisi tutamisi, lakini hatuna jinsi kwa sababu ni ana majeraha. Ina maana huwezi kuforce akacheza au kwa sababu unaona anaumwa, akipona atarudi kwenye nafasi yake.
Ndio.
Haya yote yapo.
Beno Kakolanya amesema siku ya jana anawaheshimu Simba lakini si kuwaogopa.
Ni sawa, mtu yeyote ni anamheshimu mwenzie, si kumuogopa. Hatuogopani ila tunaheshimiana.
Ndio.
Yeah.
Mwalimu Robertinho ukipewa nafasi kumzungumzia unamzungumziaje?
Siwezi kumsema kwa mabaya au siwezi kumsema kwa mazuri yote, kwa sababu binadamu tuna kasoro, kila mtu ana kasoro yake.
Ndio.
Kwa hiyo huwezi jua umseme kwa mabaya hali ya kuwa kuna yapo aliyofanya mazuri, huwezi kumsema kwa mazuri hali ya kuwa kuna yapo yanayokosa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni mzuri tuseme tu, huwezi kusema mtu mbaya.
Ndio. Ndio. Kuna baadhi ya mashabiki hawavutii naye mwalimu kutokana na aina ambavyo Simba hivi sasa inavyocheza.
Dada, unajua sisi binadamu tuna changamoto nyingi. Mimi sasa hivi naweza nikawa kwetu labda ni mzuri, inaweza ikatokea nikafanya tu kosa dogo, tayari yale yangu mazuri yote yanafutika. Ina maana kwa hiyo ni kawaida ya binadamu kusema hayo, wala hata kwa binafsi mimi hayawezi sana kunishtua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo ni maneno ya watu tu hayo, changamoto hizo zipo.
Yanga hivi sasa wanaomba kweli kweli siku hii ya leo mpoteze mchezo.
Hayo ni kawaida, si unajua mashabiki alafu utani mwingi. Kwa hiyo mimi nikishindwa yeye anafurahia. Kwa hiyo lakini hiyo ni mambo ya michezo. Kwa hiyo nikishindwa huwezi jua mwenzangu kanizidi kwenye nini.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tukishinda tumewazidi wale kwenye nini, kwa sababu kila mtu anataka ushindi.
Ndio. Ikitokea siku hii ya leo Simba amepoteza mchezo utajisikiaje?
Nitaumia, lakini hivyo sina cha kufanya, lakini nitaumia tu.
Ndio. Ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mchezaji gani ambaye anakuvutia sana?
Wengi.
Kama nani?
Sana sana ni Chama, kwa sababu Chama anatokosha.
Ndio.
Yeah. Japo wengi.
Kuna watu wanasema bila Chama Simba haiendi.
No, inaenda kwa sababu atakuwepo ambaye yuko kama Chama. Kwa hiyo akitoka labda huwezi jua kwa nafasi kubwa anaweza kawa ndo ameibeba Simba sana, lakini pia akitoka yeye watakuwepo wengine watakaokuja kukava nafasi yake.
Ndio.
Ila itaenda tu Simba haiwezi kuacha kwa sababu yeye kaondoka.
Ndio. Ila akikosekana mnaumia wana Simba.
Tutaumia kwa sababu ni mtu tunayempenda, tumemzoea hivyo.
Ndio. Mchezo uliopita mlishinda magoli matatu. Leo hii Singida anakufa ngapi hapa?
Yeah. Siwezi kupanga sana, ila natarajia kwenye hiyo tatu na kuendelea.
Magoli 4 kuendelea juu. Bila.
Hata ikiwa moja ni sawa, lakini tumzidi. Unajua ushindi ni kumzidi mwenzio,
Unataka muendelee kukaa juu kileleni.
yaani mpaka mwisho.
Simba sasa hivi ipo juu kileleni, mnaongoza ligi.
Tunaomba sana Allah atusaidie tuweze kufika huko. Unajua tumepoteza huko nyuma.
Tarehe 20 mna mchezo dhidi ya Al Ahly. Kama wekundu wa Msimbazi Simba, shabiki wa mnyama, una yapi ya kuzungumza kuelekea katika mchezo huo?
Sina mengi ya kusema, japo na washauri wachezaji hawa wawe na mazoezi ya kutosha, wafanye bidii kwa sababu ile timu ni kubwa, muda mwingi sana tunasumbuana nayo. Kwa hiyo wawe tu na bidii ili tuweze kushinda huo mchezo.
Ndio.